Ushasikia mengi wanaofanyiana maex, haswa watoto wa 2000, ila hii ninayokuletea leo tofauti na nyingi ambazo umeshawahi kuzisikia. Cha msingi tulia ni kuhadisia. Mchizi anaitwa Dominic Purcell, ni yule ambaye huyo ambaye unamjua, ambaye amecheza kwenye series ya Prison Break, series ambayo imetukimbiza sana, tumeiangalia sana, tuliipenda sana mpaka watoto wa 2000 wenyewe wanaijua. Jamaa alifanya vizuri sana kwenye ile movie, alitumia jina la Lincoln na ndiye aliyekuwa kaka wa star kwenye ile tambara, Michael Scofield. Tunamkumbuka vizuri Michael Scofield, jamaa ambaye tulikuwa tunamuona na akili nyingi sana mule. Japokuwa mchizi alikuja kutudisappoint tu pale ambako alitangaza kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Tuachane na Michael Scofield, siku ya leo tunamuongelea Lincoln ambaye mule ndani kwenye Prison Break alicheza kama kaka yake na Michael Scofield. Ex girlfriend wake ambaye tunamzungumzia leo, ambaye amepigwa tukio na bwana Lincoln, anajulikana kama Noah Cyrus, ambaye ni dada wa mwanamuziki Miley Cyrus na mama yao anaitwa Tish Cyrus. Picha linaanza, mchizi aliachana na mkewe mwaka 2020 na kuanzisha mahusiano na Noah, na kipindi hicho mama yake Noah sasa, ambaye ndo tunasema mamkwe Bi Tish, alikuwa amerudiana tena kwa mara ya tatu na aliyekuwa mume wake ambaye ndo baba yake na Noah, Billy Ray. Ikumbukwe jamaa Lincoln wakati anaachana na mkewe alikuwa na miaka 50, ndio akakutana na mtoto wa 2000 Noah akiwa katika ubora wake na miaka yake 20 tu, ikiwa ni maana halisi ya watoto 2000 na akiwawakilisha watoto 2000. Mchizi akamuona mtoto wa maana na nini, akamtokea, akamuelewa mtoto, naye akaona fresh tu, miaka 50 sio issue, tunaruka naye, yani ile fresh. Ilipofika mwaka 2022, Tish mama wa Noah aliomba talaka kutoka kwa mumewe ambaye ndo babake na Noah. Sasa mzee akafikiria, akasuasua kutoa talaka na nini, lakini akaona sio swala, akatoa talaka, wakawa wameachana sasa. Kwa hiyo ina maana Tish akawa sasa yuko free, yuko single mother sasa, tunasema single mother. Oh, kuna huku kuna huku, Bi Tish akaona ngoja niingie zangu Instagram ni chat chat niangalie kama naweza nikapata mtu mwingine wa kuanzisha naye mahusiano. Wakati anaingia Instagram ana chat kwenye kuperuzi peruzi hapa na pale, akaona kuna DM. DM ambayo ilitumwa muda mrefu kidogo. DM ambayo ilitumwa kama mwaka hivi au mwaka kasoro, hakuijibu. Akaona ngoja leo niangalie niijibu. Kuangalia akakuta ni DM ambayo alitumiwa na mkwewe ambao alitumiwaga na Lincoln akimsalimia tu na kuonyesha kwamba kama vile anamjulia hali. Lakini mama na yeye akaijibu ile DM, akaona sio swala, akaviongeza na vikopakopa, akavituma vikopakopa vya kutosha tu. Na jamaa Lincoln na yeye akamtumia kama vyote, na inavyoonyesha tayari mtoto 2000 alikuwa kashampiga matukio sana Lincoln. Hivyo Lincoln akaona kulikoni kuendelea kubaki na mtoto 2000 ataniua, yani ni bora ahamie kwa mama Tish mwenye miaka 52, kwa sababu yeye alikuwa na miaka 50, mama na miaka 52. Akaona huyu mzee mwenzangu tutaweza kwenda wote. Na ukumbuke wote ndoa zao zikiwa zimevunjika. Lincoln alikuwa ndoa yake imeshavunjika na akaanza kutengeneza mapenzi na mtoto wa 2000 ambaye ni mtoto wa mama huyu Tish. Kwa hiyo walipokutana wakayajenga, wakajua wanayajengaje wenyewe. Na mama alikuwa anajua kabisa kwamba mwanae Noah yupo kwenye mahusiano na Lincoln, na Lincoln alikuwa anajua kabisa kwamba huyu ni mkwe wake, ila wenyewe wakati wanachati wakakubaliana, wakayapanga, wakaona Noah awe DX. Kwa moja kwa moja wakakubaliana kwamba Noah awe DX. Noah huku na huku huku na huku, anaona kila akimpigia mbaba wake ampati, akifanya nini amuelewi, mara buba anakuja kukutana na baba wake yupo anaenjoy na mama. Hiyo ni mwaka 2022, hiyo ndo mapenzi ya mama na Lincoln yalipoanza. Na ilipofika mwezi wa 4 mwaka 2023, mwaka jana, jamaa akaona mambo yasiwe mengi, akamvalisha pete mama Tish. Hakuchelewesha kwa sababu alikuwa anaona isije kama mambo ya uchumba sugu. Pete inavalishwa mpaka inafana inaganda kwenye kidole, pete miaka 4 3. Jamaa akaona mambo yasiwe mengi, ili kuendelea kumkomoa DX, bora nivalishe pete kabisa. Na ilipofika miezi 4, baada ya miezi 4 wakaamua kufunga ndoa. Kwa DX Noah kwenye ndoa ya mama yake hakuhudhuria. Na hata huko Insta watu wakimfuata wakimuulizia vipi kuhusiana na Lincoln, vipi kuhusiana na ndoa ile ya mama yako, unakula block kubwa sana, hakujibu kitu chochote. Hata hivyo pia Mama Tish na Lincoln kuna kipindi waliposti picha wako wote kabla hawajafunga ndoa ile walivyovalishana pete ya uchumba, walipiga picha wakaposti wote mtandaoni kwenye mtandao wa Instagram, lakini walifunga comment. Na kwenye picha zao nyingine pia mtu yeyote ambaye akienda kuulizia kuhusiana na hilo hakuna aliyejibu. Kwa hiyo sio Mama Tish wala sio Lincoln wala sio mtoto mtu Noah ambaye ametoka mbele na kulizungumzia swala hilo limekaaje. Ni hayo tu ambayo nimekuletea kwa siku ya leo. Amefunga ndoa na mama wa ex wake, ndio the way ambavyo wamekomoana na maex. Usisahau kusubscribe, like na kuweka comment yako hapo ili niweze kupitia kujua maoni yako. Thank you.